Hi guys, wazima. Naomba leo tumdefine mwanamke. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni kiumbe pekee ambaye atalia, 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 na hicho kitu anachokilia, anacholilia na anachoumia amefanyiwa, sio ajabu na yeye anakifanya, lakini kwa kuwa yeye cha kwake hakijajulikana, basi kilicho alichofanyiwa kwake kinaumiza, kinaumiza sana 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 sana. Mwanamke ni mtu pekee ambaye atakwambia you are very good in bed kwa sababu anataka tu akupe hiyo sifa ili na wewe uendelee kumspoil, lakini in reality you are not good in bed. Anakudanganya, anakudanganya kabisa kabisa. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza ukaja akajifanya analia, akajifanya ana huzuni na hata akatunga stori ya huzuni, ya huzuni kabisa ili umuonee huruma. Mhm. Mwanamke ni mtu pekee ambaye anaweza akawa na mwanaume wake huko nje hata miaka 3 hata 4 na usikae kujua. Na wewe siku ukifanya akijua wewe una mwanamke wako mmoja au wawili, anaweza akafanya hiyo story ikawa kubwa sana. In fact, hiyo story inaweza ikawa ni kubwa kuliko yote. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mtu ambaye kwenye simu yake kuna mwanaume mmoja ambaye achoki, yani anamtafuta, lakini moyoni mwanamke na kwenye kuchati mwanamke anamwacha tu, yani sikutaki na mtu wangu, lakini moyoni, yani hiyo ndo backup plan, hiyo ndo backup plan. Nasema uongo wanawake? Jamani, wanawake, si ndio kweli? Hiyo ndo backup plan, yani huku kukizingua ile ndo backup plan, lakini nikiwa kwenye mahusiano tunaonyesha tuko kwenye mahusiano, but kichwani ile ndo backup plan. Mwanamke ni mtu ambaye hana hela, hana hela na hajai kuwa na hela na hana kazi na kazi yake inasumbua, na always mwanamke ni mtu ambaye hana chochote, lakini kwa kukwambia ana hela, anafanya kazi na sio ajabu ana vibiashara vidogo, huvijui, huvijui, huvijui. Mwanamke ni mtu ambaye ameletewa vitu tu zawadi na mtu hajanunua kwa hela yake, ila niko hapa kukwambia amenunua kwa hela yake. E, ni hela yake amenunua, hata hajapewa zawadi, anajaribu kujiweka tu yeye. Mwanamke ni mtu pekee ambaye anaweza kuwa ameshahudhuria sehemu nzuri nyingi and anajuana na watu wakubwa, lakini akikutana na ule mtu ni kama sijai kukuona. By the way, do you know me? I don't know you, you know? I don't know you na sijai kukuona tokea nimezaliwa. So jamani, kama kuna mahali nimekosea mwanamke ni nani, hebu njooni mniambie hapa, mniambie ule ukweli. Mwanamke ni mtu pekee anaweza kukuambia neno I love you kwa sababu ya njaa. I love you. I can be the mother of your kids. I'm ready to be your wife kwa sababu ya njaa. That's a woman. Fear a woman, my friend. Yo. Sisi. Yo. Hey. Mungu asaidie.